Asante. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa ambao unanitazama kwa sasa, na nimshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa neema ya kuweza kusimama na kuweza kutumika katika madhabahu yake. Kwa jina langu naitwa Andrew Kiwhelo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, na Mungu amenibariki na amenisaidia, nimeona neema yake na nimemuona Mungu tokea mwaka ulipoanza mpaka sasa ni mwezi wa 12. Na nimejisikia vizuri sana kuwepo katika kongamano la Shilo, maana ni kongamano ambalo kipekee kabisa mimi peke yangu limenihudumia tokea miaka ya nyuma. Nimeanza kuhudhuria tokea miaka ya nyuma, tokea miaka mingi sana, na Mungu amenitendea muujiza. Na kusema ukweli, uimbaji wangu mkubwa na ile kutoka nilipotoka na kusikika, nimeanzia hapa kwenye madhabahu hii ya Shilo. Baada ya Shilo zilizopita, Mungu akaniinua na akanipeleka viwango vingine. Kwa hiyo nimejisikia vizuri sana kuwepo kwenye kongamano hili la Shilo, na nimemuona Mungu akifanya mambo makubwa. Na leo ni siku ya 5 ya kongamano letu la Shilo, na tumemuona Mungu, watu wamepokea uponyaji, watu wameinuliwa, kuna unabii umetoka hapa, watu wamepokea vitu vikubwa, watu wamepokea magari, wamepokea majumba, watu wamenunua viwanja. Na kiukweli tunashukuru, mimi nashukuru Mungu sana kwa kumpata mtumishi wa Mungu Bishop ambaye ni rafiki yetu pia na ni mama yetu, Bishop Rose Mgeta,
Mtumishi wa Mungu Fred, Mungu akubariki sana. Tumepokea, tumebarikiwa. Haleluya.
ambaye kiukweli amefanyika msaada mkubwa sana katika nchi ya Tanzania na nchi zingine. Tumemuona Mungu ndani yake sana. Ninamfahamu vizuri, amejaa neno la Mungu, yani amejaa neno ndani, na ni mtu ambaye ana nguvu ya Mungu ndani yake, anaomba, ni muombezi, ni kamanda. Yani Mungu ametupatia mtu Tanzania. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na Bishop Rose Mgeta. Ninamfahamu vizuri, si mtu ambaye anaongea tu kwa sababu ya maneno yake, lakini ni mtu ambaye anaongea kulingana na mbingu zinaongea nini. Kwa hiyo amesaidia watu wengi sana kwa ajili ya maisha ya kawaida na maisha ya kiroho. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kupata neema na mimi ya kuweza kuwasili na kusimama kwenye madhabahu hii ya Mlima wa Moto na kongamano hili la Shilo. Mungu awabariki sana, endeleeni, nimewakaribisha kabisa, karibuni, karibuni sana kwenye kongamano hili. Naamini mtamuona Mungu na Mungu atafanya mambo makubwa juu yenu. Mungu kwamba nimemfahamu pia Rose Mgeta, Bishop wetu Rose Mgeta, yeye ni mhubiri wa siku nyingi, lakini pia hivi karibuni ameingia kwenye upande huu wa uimbaji, na nimezisikia nyimbo zake, na nimesikia nyimbo zake ni nzuri, na mimi nimkaribishe kama mama kwamba watoto wake tuko pamoja na yeye, mimi niko pamoja na yeye, na nimtie moyo mama, na ninaamini kwamba Mungu amesema na yeye, na kupitia nyimbo zake pia najua watu watamuona Mungu kwa namna ya tofauti, kwa sababu si mtu ambaye ni mtu mdogo, ni mtu mkubwa na anaelewa vizuri masuala ya Mungu kwamba yakoje. Kwa hiyo mama, nimtie moyo kwamba mama tunamkaribisha, na huku ni kuzuri sana sana, ni kuzuri sana, tumemuona Mungu na naamini atamuona Mungu sana. Kwa hiyo nimkaribishe mama kwa moyo wa kipekee kabisa, kama mama karibu tuweze kushirikiana kwa pamoja. Safari hii ni safari ambayo kiukweli si lele mama kama vile kuhubiri, ni sawa tu na kuhubiri, lakini najua Roho Mtakatifu yuko pamoja na yeye na atamsaidia, ataendelea kumsemesha siku hadi siku. Lakini naamini kwamba na sisi tutamshika mkono. Mimi binafsi kama mtoto wake nitamshika mkono na kuelekeza vile vitu ambavyo vinatakiwa labda kuelekeza, lakini najua Roho Mtakatifu yuko naye, lakini mimi niko tayari kushikamana pamoja na yeye kwa ajili ya kusaidia hapa na pale ili aweze kuvuka, hatimaye aweze kufikia pale ambapo Mungu alitaka kufika. Kwa hiyo nimtie sana moyo mama, lakini pia nimkaribishe, nimwambie karibu sana. Naamini kwamba ameingia kwenye tasnia hii, basi maisha ya watu yanaenda baki kama vile yalivyokuwa. Karibu sana mama, ninakupenda sana. Nilijitambulisha kwamba mimi naitwa Andrew Kiwhelo na huduma yangu imeanza siku nyingi, na si mwimbaji mdogo sana ambaye nimeanza jana, lakini nimeanza siku nyingi kidogo, na namshukuru Mungu. Ni mwimbaji ambaye naweza nikaimba wimbo wowote na staili yoyote, lakini pia mimi ni mtunzi wa nyimbo, ni mwandishi wa nyimbo, naandikia wengine nyimbo na kuwashauri na vitu kama hivyo. Na ili kunipata mimi napatikana kwenye YouTube, naitwa Andrew Kiwhelo.
Lakini Instagram naitwa Andrew Kiwhelo, Andrew_Kiwhelo. Lakini pia kwenye Facebook naitwa Andrew Kiwhelo na mitandao mingine yote napatikana kwa jina la Andrew Kiwhelo. Niko tayari kwa mialiko, niko tayari kwa kushiriki chochote kile. Unataka nikushauri, unataka tuimbe kwa pamoja, karibu. Niko tayari kwa mialiko, mikutano, seminars na vitu vingine. Kwa hiyo ubarikiwe sana, nitashukuru. Usisahau kucomment, usisahau kushare na kulike na watu wengine waweze kujua hiyo huduma yangu vile ilivyo. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana.